Ni kama Harmonize yuko serious sana kwenye suala la kuzichapa ulingoni. They call me Danzo, hiyo hapa ni HQ ya Clouds Digital. Kama unakumbuka vizuri, nilikusanua kuhusiana na Harmonize jana kucharuka kupitia Insta story yake kwa kudai kwamba rasmi sasa hivi anataka kuzichapa na mtu yeyote ambaye atajichanganya, lakini sharti awe professional fighter, kwa maana kwamba mabondia wa kibongo. Which of course pia nilikusanua kuhusiana na story ambayo ilitoka kwa msanuaji John Jackson kuhusiana na ndugu yetu kutokea Morogoro, bondia Twaha Kiduku, kumjibu kwamba da, Harmonize bwana akitaka kukufa labda ndo afanye hiyo michongo. Sasa leo imekuwa tofauti tena kidogo, kwa sababu Harmonize ameendeleza ule utaratibu wake kutuambia kwamba yuko serious sana na swala la kuzichapa na bondia yeyote professional kutokea Bongo. Why so? Kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale, si ameamua kushare bwana chats ambazo alikuwa akichat na bondia Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, ambapo of course chat zinaonyesha kwamba ni Mwakinyo ndo alikuwa anaongea naye. Mwakinyo akimwambia, Makonde ndugu yangu, umetoka kuvaa shanga sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane, akimaanisha amechoka kuvaa macheni cheni shingoni ambayo ameaddress kama shanga, lakini kumuongelea mjane hapa alikuwa anamuongelea mpenzi wa Harmonize, Poshy Queen. So Harmonize akajibu hiyo text kwa kuandika, kwanza kabisa na kuletea viatu pea 12, haukawii kusema uliteleza vilibana, laughing out loud. Alafu akaendelea kuandika, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hassan, you are playing with death. So hapo kama unakumbuka nyuma kidogo ziliwahi kutokea story za Hassan Mwakinyo kulalamika kwamba pambano lake la kimataifa alishindwa kufanya vizuri kwa sababu alikuwa amesahau viatu na viatu alivyokuwa amevaa vinambana na story kama hizo. Mwakinyo hakuishia hapo, pia na yeye akamjibu kwenye chat akasema, let me tell you one thing Makonde Chimangono, you are good artist, baki kwenye heshima yako. Usidhani kwamba mimi ni wale wale vimashavu unaowachapa vimakofi vibao clubs ukijisikia. So Harmonize akaja kuijibu pia text hiyo kwa kusema, sijawahi kutumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyways, najua wanakuogopa. Nitakutumia kama mfano. Niliapia kuto kugusa mwili wa binadamu yeyote, but I have to do this. But I have to do it. Mara moja na mwisho. Kama una uhakika unachokizungumza, see you on boxing ring. Afu akasema $100K. Mwakinyo pia alijibu message hiyo. Akasema, ALBADIRI ya Wasafi inakutafuna kenge wewe. Hela za mziki zinakushinda sasa, unaona utafute kiki kwa top gwiji wa taifa. We kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe. Wakacheka of course. Harmonize pia alijibu message hiyo kwa kusema, we ni mchumba kama wachumba wengine, isingekuwa Ramadhani ningekuchumwa. Sasa posti hii ya Harmonize ambayo ilipostiwa mwishoni ilikuwa na caption ambayo ilisema, sikio la kufa tamba kwa wapuuzi wenzio, hata uniamshe usingizini na kuchapa nikiwa nasinzia. So hii ni moja kati ya post ambazo of course zimezua mjadala kwamba yawezekana Harmonize yuko serious na hiki kitu anachokisema, au kuna jinsi tu ameamua kuwaamsha amsha mabondia kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kwa mabondia nini, ameamua kuchangamsha game. So dakika chache masaa hayo hayo so Harmonize kuishia kupost chat tu, bali pia aliamua kuendelea kuandika kupitia Insta story yake. Kila nikiangalia unavyorusha panchi zako nasemaga ngumi la mpenzi haliumi, you're playing with fire. So hapa alikuwa pia ni ujumbe ambao Harmonize alikuwa anaendelea kumwambia Mwakinyo. So Harmonize jana amemchokoza Twaha Kiduku, leo yuko na Hassan Mwakinyo na wote anawatamani kwenye ring. Kwa Mwakinyo, kwa Twa, Harmonize angepigana na Baba Levo tu. Just joking. Hii ni Chukua Iache Clouds Digital, muda ambao tunapeana my information, so make sure una subscribe YouTube channel yetu.